MKEMIA wewe mjomba, umenimizi kweli, lakini sasa unanifanya najutia. Kila kukicha mikosi, eti mikasa mapenzi, angu MKEMIA umetrendi. Oh.
Karibu vijana wangu, unaweza eleza shida yako.
MKEMIA nimemwona huko mtaa kati ameingia kwa mke wa Mjeda. Unamjua yule mwanajeshi yule Nasoro yule? Sasa kaenda kuingia ndani. Anachokitafuta MKEMIA atakipata. Mimi simo.
Yaani uliyoyaona wewe ni kama vile madogo. Malalamiko yanayokuja hapa ni mengi, ni mengi, ni mengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mwenyewe simo, na tena hayanihusu. Litakalomkuta hilo ni la kwake huko huko. Na wanajeshi nadhani bila shaka unajua jinsi wanavyopiga baba. Si upo
Da. Basi baridi kaka, haina noma. Maana nilikuwa naelekea hapo mtaa kati hapo. Nimemfuata MKEMIA nikaamua nipite hapa nije kukuelekeza kuhusu hiyo issue. Basi kama wewe mwenyewe umesema unajua matukio ya MKEMIA, basi ngoja mimi niende.
Mjomba, umenimizi kweli, lakini sasa unanifanya najutia. Kila kukicha mikosi, eti mikasa mapenzi, angu MKEMIA
Tena.
anko,
umetrendi.
nikipita mtaani kuna malalamishi ambayo ninapata. Unasumbua sana watoto wa watu anko mtaani. Kila kichaka kukutana nacho anko lazima uiname.
Ngoja namwaga kidogo afu na
Toka nimekuja hapa nina mwaka wa 3, niko naenda wa 4 anko. Sijawahi kukosana na mtu wa aina yoyote ile hapa mtaani kwangu. Naishi kwa amani, tunaaminiana, tunasaidiana, tunasapotiana anko. Kwa hiyo mimi ningependa kuomba ujirekebishe
We, na tena ukiendelea, mtoto wa kiume kaza. Lawama, lawama, lawama. Utakuja kufinywa na wahuni wa mtaa huu. Muone. Na tena ukiendelea, nitakufanya uwe chura sasa hivi. Hizo mperere mperere.
anko. Ninachokusihi kwa sasa, ingawa haijalishi unanionya na kunikaripia, sasa nakwambia, ingawa ukiendelea kunifanyia hivi, kitendo cha namna hii unachokifanya, malalamiko nayapata, utarudi kijijini muda sio mrefu anko. Asirudi.
Eti utaenda kijijini? We, ishikilie wewe. Wewe ndo nitakuchukua hapa mara moja na kusafirisha kijijini. Utaniachia hili geto niendelee kuenjoy na urembo. Mjomba, naona heshima imeanza kushuka sasa. Naona umeanza kunisahau sasa. Sasa nakwambia, kama ni vita basi ndo mbichi. Sasa basi, nataka nikupe taarifa moja. Sasa hivi nimepata wanawake 6 na wote wanatakiwa waje humu. Yaani mwingine ananifulia, huyu ananipikia chai, huyu mwingine ananifanyia masaji ya miguu. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa uondoke uende kijijini, uweze kuniachia hili jimbo.
Oh, MKEMIA wewe, kwani una nini?
Hello? Oh, babu.
MKEMIA wewe, kwani una nini?
Mani, mbona sasa hivi sikuelewi? Umebadilika sana. Simu zangu hupokei, kutumia SMS haujibu. Nimekuja nyumbani pale kwa bi mkubwa, nimekuulizia bi mkubwa akaniambia haupo, kumbe upo ndani umemchunia.
Sasa kilichonileta hapa mimi ni jambo hili moja. Sitaki mazoea na wewe. Na ukome kunifuatilia. Umesikia wewe?
Na pale masuala kuja nyumbani kwetu kuja kuniulizia ukome. Kiufupi mimi na wewe basi. Namba yangu ifute.
Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la.
Mbona umechelewa sana? Ulikuwa wapi?
Oh mkemia wewe,
Yaani wewe acha tu. Nilikuwa huko kwa huyo mpuuzi asiyekubali kuachika. Yaani ni king'ang'a hatari.
Kumbe. Kwa hiyo umeamua kumwacha kwa ajili yangu. Basi haina shaka ndani yake umefanya jambo zuri. Hapo ndipo nimeamini kweli unanipenda. Sasa kwa vile umeshakuja na hapa wanasema kitu kinaitwa apechi ya lolo, maana yake kwenye tumbo langu kuna njaa ya kufa mtu hiyo. Sasa kachukue kale kasufuria kadogodogo kwa ajili ya kuwaunga samaki, alafu sasa uchukue na kilo 1 ya unga utengeneze dongo, tuje tutie kidogo, maana I'm feeling ubao. Unajua maana kusema I'm feeling ubao, maana yake ni njaa. Ndio hivyo. Mimi shule nilienda bwana, japokuwa ukiniangalia unaweza ukanichukulia poa. Mimi English iko vizuri. You know that? After understanding what I'm talking about. Yaani kipindi hicho niko shule walikuwa wananiita mkemia. Yaani nikiingia pale darasani napiga the higher the quantity demanded, why the demanded they can increase more. You don't understand what I'm talking about because you don't have a more knowledge. Unaona hiyo kitu hiyo? Mimi nimesoma wewe. Unaonaje hapo?
Basi sawa, maana nakujua ukianza kuongea uzimalizi. Mimi ngoja niende nikapike.
Nakusikiza big boy. Wabwaja.
Kufanya kunyanyua mbaliga zako mpaka kwa mama kwenda kumwambia kwa mimi nimeenda kwa mkemia ni nani? Yes, nakuuliza wewe kaka, hauna haya au unanitaka nini?
oh mkemia wewe, kwani una nini? Mkemia wewe, kwani una nini? Oh mkemia wewe, kwani una nini?
Mbona unaingia tu kama unaingia chooni? Au unaona umepazoea sana hapa? Yaani unanikuta tu nimelala, wewe unaingia ingia tu. Hamna hodi, hamna nini. Wewe, hiyo tabia siipendi.
Oh la la la.
Sijui unanielewa?
Leo huyu kesho huyu, mkemia huna huruma, wadada umewaharibu.
Leo na mimi anko naleta.
Oho. Kumbe haina shida. Huo ni mkataba mimi na wewe tulishawekeana. Ukileta mimi natoka, nikileta wewe unatoka. Sawa, haina shida, ila kuwa makini.
Niwe makini kivipi tena anko?
Utanielewa tu, wala usiwe na haraka.
Oh mkemia wewe, kwani una nini? Mkemia wewe, kwani una nini?
Mkemia wewe, kwani una nini? Mkemia wewe, kwani una nini? Oh, mkemia